Na watu wanasemanga mimi naongeanga nikiwa kwa gari, ndio ofisi yangu eh. Nilikuwa mgonjwa kidogo, nashukuru Wakenya wale wameniombea vizuri. Nashukuru watu wetu wale wanapenda tukiwa hai. Hii mambo naongeanga, kuna wale wanataka kuisikia, na kama hutaki kusikia ile naongea, funga masikio, kwa sababu hatuwezi ngojea Kenya iende njia mbaya. Kitu imenifurahisha ni watoto vijana Gen Z wale wako Amerika, wameuliza Gachagua maswali mpaka mwenyewe wamechanganyikiwa. Anaambiwa isipokuwa one term, isipokuwa Ruto must go. What else do you have? Leo mtaongea Kizungu. What else do you have? Ile kitu nahisi kuuliza hapa Nairobi. Ameenda akauliza huyo Amerika. Alikuwa anafikiri ataita Wakikuyu wampigie amepata wale wanajua ni nini wanataka. Watoto wetu saa hii wanataka Kenya moja. Hawataki upuzi kwa hapa. Na ndio nataka kuambia Kalonzo. Tumeishi kuandamana juu ya purpose. Si tumeishi kuandamana na wewe na Raila. Tumeishi kuwa opposition. Tukiandamana ndio serikali ifanye hii, serikali ifanye ile ingine. Lakini hawa akina Methu fulani fucking bullshit. Wanaandamana ndio warubi wachukue serikali ya mtu mwingine. Sasa president wa Jamhuri ya Kenya anaitwa William Samoei Ruto. Deputy wake anaitwa Kithure Kindiki. What else? Sasa wewe kama wewe ni Senator Methu, haujui president ni nani? Haujui deputy president ni nani? Unaandamania nini? Na nataka kupongeza askari wetu. Mtu yoyote anaharibu uhusiano ya Wakenya na ku protect kila mtu. Hata huyo Methu akijijua mprotect yeye. Lakini sasa hii unaona Methu ni mjinga. Wanaenda wanachukua hizi bullets, anaigongelea kwa mlango hapa na nyundo. Anasema ni askari aliruhusa risasi. Risasi itaruhusu aje kwa gari ikose kuingia, my friend? Na hata ile iliingia kwa gari haikutokea pande ile ingine, iko wapi? Tunataka kuiona. Kwa hivyo nataka kuambia IPOA. IPOA kuna kazi mingi sana Kenya za kufanya. Mambo ya mtu mwenye amechaguliwa senator, ana kitu anafanya kwa ofisi yake. Kazi yake ni kuandamana. Huyu anavaa hata aweko ndani. Kwa hivyo IPOA msifanyizwe kazi ya upuzi. Tunataka kila mtu afanye kazi yake. Na Kalonzo, nataka uadvise hii timu ya opposition. Wewe unaona tunakupea heshima juu unaongeanga vitu inaeleweka. Huwezi kuja utuambie Ruto ni mwizi. Ruto ni president. Utuambie Ruto ni muuaji. Ruto president, how comes Methu? Utatusi rais tukunyamazie fulani fucking. Tunataka waheshimu president vile tumeishi kuheshimu wao. Tumeheshimu Kibaki akamaliza wakati wake. Tukaheshimu Ruto Uhuru akamaliza wakati wake. Kwani unafikiri Ruto ndiye atamaliza shinda zenu? Hizo zimeshinda president watatu. Flale fucking. Na nataka kuambia Wakenya, CS Mbadi alikuwa anauliza swali pale kwa mbunge akisema mahesabu yake iongezewe ndio kila mtoto na shule isilalamike. Alafu hao waizi wanachukulia hapo. Wewe sitaongea leo. Serikali tutaichunga. Askari na wachunga sana. Asante.